Mheshimiwa Musalia ametupatia mwelekeo mzuri sana. Viongozi tujifunze kuheshimiana. Mheshimiwa Governor ya Trans Nzoia, Mheshimiwa Natembeya, mmoja yeye amezoea kupigana na bandits. Na ameconfuse hiyo wakati amekuja kwa siasa. Siasa sio bandits wenye unapea amri kila wakati. Siasa tunakaa kwa meza na tunashauriana na tunapata mwelekeo. So Natembeya kuje tumfunze siasa, asifikirie kutembea kwa barabara na Tawe movement itampatia mileage yoyote. What goes around always comes around. Unaweza kuwa unafikiri unaambia watu Tawe na kumbe unafunza raia ile mambo watakwambia 2027. Wakati watakupinduka na wakwambie Tawe, watagundua kuwa haujaweza kulima barabara, haujaweza kujenga shule, haujafanyia watu wa Trans Nzoia yale mambo walikuomba kuwafanyia. Please, Governor Trans Nzoia, focus on your business as a governor of Trans Nzoia. Siasa ya Kenya, siasa ya Western, achia vigogo wa Western. Na vigogo wa Western ni Musalia Mudavadi na Moses Wetangula.
Mudavadi huyu amefinywa. Amefinywa mchana na usiku. Ndio amefikia mahali yako. Wewe umetoka wapi? Usilete Musalia Mudavadi kufanyia mchezo. Huyo ni mtu ambaye ameokoa sisi wa mama. Na tukikuwa hapa Kakamega County tunaangalia kwenda Kanani. Atipite miaka ngapi? Atifike miezi ngapi? We are sure Mudavadi is going to deliver us to Canaan. Kwa hivyo jina yako inakufaa we mwenyewe. Endelea kutembea tembea. Na chura zikikunywa maji, chura kama ziko kwa maji, ng'ombe haiwezi kuzuliwa kukosa kunywa maji. Na kama wamama watakulaini hivi wanakulani, tembea, hakuna mahali utaenda. Hakuna mahali utaenda. Na mimi mwenyewe Agnes Baraza nakuja kuona wamama Trans Nzoia. Wewe ni mtu ustahili chochote. I'm telling you. I'm 72 years old. Mudavadi has gone through all process wanted in politics. Na wewe umepitia wapi? Ulitoka tu hapo ukapewa hapo. Why can't you say thank you to God? Unatafuta tafuta Mudavadi maneno.
Kama wewe ndio unataka kuja kupanda hasira kwa Waluhya ambao ni watu wanajulikana, watu wa Mulembe, sisi kama Waluhya tutatukataa. Na pia ukiwa mtoto mdogo lazima waheshimu wazazi. Mheshimiwa Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi na Mheshimiwa Wetangula ni kama wazazi wako wewe Natembeya. Ukitukana wazazi, hata Biblia inasema huwezi pata baraka. Kwa hivyo toa mdomo kwa wazazi wako wa kisiasa. Na usifikirie kwamba kusema Tawe itakupatia kura 2027. Utaanguka hiyo kura na hawa tu ndio watakuwa waokozi wako. Kwa hivyo kama unataka kuokolewa wakati umeanguka kura, shika hawa ndugu wako mkono, enda waombe msamaha kama vile wenzangu wamesema, ili mtembee pamoja. Angalia hata serikali kuu, tulipigana kura, tulikuwa na mambo mengi, lakini saa hizi Mheshimiwa Rais wa Kenya William Samoei Ruto pamoja na baba Raila Amolo Odinga wanazungumza saa hizi, wako pamoja. Sasa wewe ni nini bwana uko chini? Unashinda hawa wawili wakubwa wetu, unashinda Raila, unashinda Ruto, ndio uje utuambie vile wewe unaweza fanya watu hapa Kenya ama Waluhya sijui wafanye nini. Hiyo Tawe movement peleka kwa jikoni yako wewe na bibi yako na watoto wako. Waluhya, they don't need that. Tunataka kukaa pamoja na Mulembe vile tumezoea kukaa na Mulembe. La sivyo hata sisi kama wamama tutakutembelea.
Wanapatiwa allocation wa run counties. Yeye badala ya kufanyia watu wa Trans Nzoia kazi, kazi yake ni kukashifu viongozi wengine. Tunataka kujua ni nini hii rekodi yake inaonyesha kwamba watu wa Trans Nzoia life yao imebadilika kuliko vile aliipata akiingia kwa hiyo uongozi, kama sio kelele peke yake. Musalia Mudavadi does not want to become any time a governor in Trans Nzoia or anywhere. Musalia Mudavadi is playing on a national league. Musalia Mudavadi is playing on an international league where Natembeya is still in the village of Trans Nzoia.
Kabisa. Hey. Patia kitabu yake.
Lazima ajue kwamba heshima si utumwa na si atuende kwa kioski ndio ununue heshima. Natembeya hawezi pata umaarufu kwa kupika kelele, kwa kuvuta wengine, kuwadhalalisha kwa umati na kujikombea kwake Na watu wengine. Saa hiyo sisi watu wa Mulembe Nation tunajuana kuliko vile yeye anataka kujua, na ile kitu inaitwa movement ya Tawe. Akisema Tawe, sisi tutamwambia Tawe mara 100. Na Mulembe Nation tunataka tuheshimike. Saa ile watu wamekuja kwa siasa juzi, wanaanza kuleta confusion kwa Mulembe Nation. Hiyo ndiyo ambayo hatutaheshimiwa. Tunataka heshima yetu kama Luhya Nation, vile watu wengine wanaheshimu leaders wao.